Kwingineko mtazamaji, ni kuwa serikali inapania kuanza upya mikakati ya kutengwa kwa lazima kwa wageni wanaoingia humu nchini ili kudhibiti msambao wa msimbojeni mpya wa virusi vya ugonjwa COVID-19 almaarufu Omicron. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Dr. Mercy Mwangangi anasema Kenya imeimarisha uchunguzi na ukaguzi kwenye mipaka yake. Shirika la Afya Ulimwenguni linasema linaendelea kuchunguza kama aina hiyo mpya inaweza kuenea zaidi na kutostahimili chanjo.
Kamati ya kitaifa ya kushughulikia janga la COVID-19 itakutana siku ya Jumanne kujadili kuhusu mikakati bora ya kulizuia taifa hili kutokana na msambao mpya wa virusi vipya vya COVID-19 viitwavyo Omicron ambavyo viligunduliwa nchini Afrika Kusini. Miongoni mwa masuala yatakayojadiliwa ni kuanzishwa upya kwa vituo vya karantini ili kuwatenga wageni wanaoingia humu nchini.
Tomorrow, after our NERC meeting, there'll be determination in when it comes to quarantine, which countries, who, where, when. But it looks like it may be possible that we will have to put in place quarantine measures.
Protective quarantine space as we test them and then release them to the community. So we still have those. And once the guidelines and travel advisory come out tomorrow, we will be able to announce and publicize which facilities will be quarantine centers.
Serikali inasema inaendelea kuwa macho wakati mataifa mengine kote ulimwenguni yametangaza mikakati kabambe kukabiliana na virusi hivyo vipya.
We've heightened our surveillance activities, particularly at the ports of entry. Coming into Kenya, of course, there will be need for you to present a COVID-19 negative certificate.
Shirika la Afya Duniani linasema kufikia sasa halijabaini endapo virusi hivyo vya Omicron vinaenea kwa kasi, waliougua mara ya kwanza wanaweza kuambukizwa tena na iwapo haviwezi kustahimili chanjo. Wakati huo huo, Wizara ya Afya kwa ushirikiano na kampuni ya dawa ya Novo Nordisk wamezindua mtaala mpya wa mafunzo kuhusu udhibiti ugonjwa wa kisukari. Mtaala huo unanuia kuainisha uhamasisho kuhusu kisukari na mafunzo yake nchini Kenya ili kutoa huduma bora ya afya kwa zaidi ya Wakenya milioni 2.5 wanaougua ugonjwa huo.
It essentially helps us to pick diabetic cases earlier. It helps us to get children who may be diabetic and who may be misdiagnosed, as well as adults, and then to ensure that they get the proper care that they so very much need. And additionally, beyond providing a curriculum for healthcare workers, we've also then put together a curriculum for peer educators.
It's all about making sure that the patient is in focus, listening to the patients. It's all about making sure that all actors are brought to the table, including both private sector, government.
Nancy Okware, Darubini.